Nataka niongelee kitu muhimu sana kinaitwa the most powerful forces in business. The most powerful forces in business. Utaweza ukakubaliana na mimi kwenye ukweli kwamba nguvu kuu zinazotawala dunia are the invisible forces rather than the visible forces. Ukiingia kwenye biashara na katika uchumi, tunafundishwa vizuri na ndivyo inavyofanya kwamba ulimwengu wa biashara unatawaliwa na nguvu mbili, the power of demand and the power of supply. The supply and demand are the two forces that determine any business, inayotawala biashara yoyote. Lakini ukiingia kwenye biashara kwa kutegemea hizo mbili tu, ukaingia ukafanya, unaweza ukachukua muda mrefu sana kabla hujafanikiwa. Ukweli ni kwamba kuna nguvu kuu zinazotawala, and these forces are invisible forces, and those powers are God's power, ni nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Shetani yupo na ana nguvu, sio kumwongezea sifa, lakini ni ukweli kwamba yupo na ana nguvu. Nguvu za giza zipo zinatawala, na nguvu za Mungu ambazo ziko juu ya nguvu za shetani zipo na zinatawala. Na hizo nguvu kuu mbili, which are invisible forces, ndio zinatawala ulimwengu wowote, including ulimwengu wa biashara. Ukitaka kufanikiwa, hebu jiulize, kati ya hizi nguvu kuu mbili zisizoonekana ni ipi unajisalimisha kwayo? Ukijisalimisha kwenye nguvu iliyo kubwa zaidi, utafanikiwa katika hizi nguvu zinazoonekana za power ya demand and supply. Kweli ni kwamba inawezekana isifundishwe in any MBA classes, lakini zipo, zinatawala na zinafanya kazi sana.